Anasema baba, mtoto kakangu atatembea lini? Nashindwa kujieleza. Baba, nyinyi kama ambo kama wazazi, huyu mtoto wangu kakangu nani atamlisha? Hivyo. Kwa hiyo ni changamoto. Nani atamlisha, nani atambadilisha nguo? Nashindwa kumweleza mtoto wangu. Naambia utaweza tu mwanangu, utaweza, usijali, uwe na moyo. Kwa hiyo akiona yeye jinsi kaka alivyo, anasikitika, anasema baba, kaka atasimama lini?
Pole sana.
Naomba.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia, na hii ni Global Jamii, sehemu ambayo tunapata fursa ya kukutana na Watanzania wenzetu ambao wanakuwa na changamoto mbalimbali, ili wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, popote pale ulipo uweze kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine. Na hii leo Global Jamii tumepata nafasi ya kufika huku maeneo ya Tegeta Wazo jijini Dar es Salaam. Tumekuja kwa familia ya Mzee Bayo ambaye yeye ana changamoto nyingi sana ambazo zinamkabili kwenye maisha yake kutokana na mtoto wake kuzaliwa katika hali yenye changamoto. Sasa ni changamoto ipi hiyo? Utapata nafasi ya kuifahamu hapa hapa pale tutakapopata nafasi ya kuzungumza naye. Jina langu mimi ni Anna Mbawale, nyuma ya kamera nipo na Bizo. Karibu sana. Mzee wangu, kwanza heshima yako.
Asante, nashukuru Mungu.
Kwa majina kamili kabisa unaitwa nani na una umri wa miaka mingapi?
Mimi kwa jina naitwa Charles Shauri Bayo na umri wa miaka 55.
Na wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Manyara Babati.
Na ilikuwaje safari ya kutoka kule Manyara kuja Dar es Salaam?
Nilikuja mwaka 98 kwa kuja kutafuta maisha. Nilikuwa na kampuni ya Konoike. Nikaja nikafanya fanya kibarua, ile kampuni kibarua ikaisha, ndio nikaingia mtaani nikafanya kibarua kufungua biashara, ndio mwisho wa siku nikawa nimefungua biashara, nimeendelea na ile biashara yangu, tukakuwa na mke wangu, tukampata mtoto wangu, huyo anaitwa Emmanuel Bayo. Tukawa nimenunua hapa kipindi nauza nyanya na genge duka. Nikawa nimenunua, nimejenga. Bahati mbaya sijamalizia mpaka leo naongea karibia mwaka wa 10 na kitu. Tukawa namhudumia mtoto wangu kutokana na changamoto aliyokuwa nayo. Kwanza tunamshukuru Mungu, mimi na mke wangu kwa kuwa bado tupo pamoja tukimwangalia mtoto wetu katika hali ya ulemavu aliyokuwa nayo. Ilikuwa sio jambo rahisi, lakini ni kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu mpaka leo nipo na mke wangu na mtoto wetu. Tuna watoto watatu, mwingine yuko darasa la 5, mwingine yuko darasa form 3. Huyu angekuwa bado Mungu angemweka katika hali nzuri, angekuwa yuko form 3. Lakini kutokana na changamoto tulionayo, yuko nyumbani amekaa. Mimi kama baba sipati muda wa kwenda kutafuta chochote kitu, nipo na mtoto huyu muda wote, masaa yote, kwa sababu ni mtoto wa jinsia ya mwanaume. Muda wote nakaa naye masaa 24. Nikitoka ni masaa matatu mawili kutafuta chochote kitu, lakini hivyo na mama anatoka anakuja na 2000 na mimi na tunapata unga, maisha yanaendelea.
Ye mama anajishughulisha na nini?
Mama anauza matunda, mara pengine anauza mboga asubuhi hivyo.
Nataka kufahamu pengine kulikuwa na changamoto yoyote wakati wa ujauzito au nini ambacho kilitokea mpaka mtoto akiwa katika hali hii?
Changamoto ni mama tulimfikisha hospitali salama, ni mtoto amezaliwa kwa matatizo yake jinsi yalivyo, tuseme hatujui, ni Mungu tu, hayo mengine ni Mungu anajua, tumelipokea sisi kama wazazi. Tunashukuru Mungu tupo na mtoto wetu mpaka leo hii, kwa sababu sio jambo rahisi. Kuna watu wengine wamewakimbia watoto, baba amekimbia au mama amekimbia hivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru tupo pamoja, tunapambana. Siku imeenda hivyo, siku imeenda hivyo. Shida kubwa sana, nashindwa kwenda na mtoto kliniki Muhimbili, kwenda kutafuta dawa, kuchukulia dawa, Shida usafiri ni mgumu, naweza nikatoka naye hapa nimembeba mpaka Nyuki, nipande gari niende Muhimbili. Nikimfika Muhimbili nishuke pale stendi nipandishe kwa miguu mpaka mle ndani. Nirudi na gari ya abiria mpaka Nyuki. Nikibakiwa labda na 1000 nimemwomba pikipiki kanileta nyumbani. Ni changamoto kubwa sana. Ningeshukuru Mungu napata usafiri wa kumpeleka Muhimbili kila mwezi aonane na daktari wake. Kuna kliniki ya kwa wiki mara 3, na yeye tumeshindwa kumfanyia kliniki kwa ajili ya usafiri ni mgumu. Kutoka hapa mpaka Muhimbili kipindi cha nyuma bajaji 20,000. Sasa hivi kutokana na hii bima ya sasa hivi unaenda safari mbili. Unatoka hapa nyumbani unaenda Mwananyamala, unasajili unaenda Muhimbili ndio upate huduma. Kwa hiyo gharama imeongezeka bajaji mpaka 50,000 kwenda na kukurudisha nyumbani. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, kwanza niwashukuru waandishi wa habari kuja kunisikiliza. Mimi naomba Watanzania ambao wanaliona hili kitu wanisaidie. Hili kitu iko nje ya uwezo wangu. Tena sio kitu rahisi. Naomba mnisaidie mtoto apate bajaji. Hiki kibanda mnachokiona mimi mpaka dakika hii inataka kuanguka muda sio mrefu. Kuna kreki pande moja mpaka kreki imenyeshewa karibia 2009 mpaka leo. Kwa hiyo nashindwa kumalizia hiki kibanda kutokana na sina muda wa kwenda kutafuta chochote kitu. Nitakachokipata inaenda kwenye unga, nitakachokipata inaenda kwenye sukari. Ninaombeni mnisaidie kwa roho moja. Mimi najua kuna Watanzania wazuri ambayo hawajui sadaka yao wapeleke wapi. Naomba mnisaidie nipate usafiri wa bajaji, nipeleke mtoto Muhimbili arudi nyumbani, nipate msaada ni hiki kibanda. Mungu anisaidie isiwe inanyeshewa. Angalau hakuna binadamu ambaye hakai katika sehemu nzuri, ni ile tu uwezo sina. Na mimi nashukuru mnipe uwezo kidogo na mimi nitoke katika hali hii nilio nayo. Mimi ujuzi wangu, mimi ni mfanya biashara. Hata kipindi najenga hapa nilikuwa nauza nyanya, lakini sasa hivi ningepata mtaji angalau, ni kuna kibanda pale nje nimekijenga, sina tu mtaji wa kuliendeleza. Niliomba nipate mtaji ambacho inaweza nikanisogeza kutoka hapa mpaka pale, ili mzazi atakayekaa na huyu mtoto auze sabuni, auze sukari, aje mwangalie na mtoto aende kuuza sukari, ili na mimi hata nikitoka nikirudi, mzazi yote akitoka akirudi, tukikutana tunapata hela unga. Mimi naombeni sana kipekee, namwomba Mama Samia hili kamguse, amwone mwanangu apate msaada. Bima imekuwa ni tatizo, ikiwezekana serikali nikatie bima ya familia ili mtoto apate matibabu. Yaani jamani, nisaidieni, nisaidieni, msinione tu kama naongea, lakini ni hali ambayo Mungu amenipa, nimeikubali na nimeipokea. Ninaombeni ndugu zangu, marafiki, wale ambao wanaijua, wanasema sio jambo rahisi, mtu anaweza kaongea tu akataka kitu, lakini mimi naongea kwa ndani ya moyo wangu na mtoto wangu apate msaada. Ninaombeni jamani, kipekee naombeni mtu yoyote mwenye uwezo. Namwomba Mohamed Dewji amwone huyu mtoto kama ana uwezo wa kumsajili mchezaji milioni 600, anisaidie na mimi apeleke sadaka yake, mtoto huyu apate msaada, ili na mimi na familia yangu na watoto ambao wako shule, Mungu atusogeze kule tunakohitajika. Jamani, mimi nashukuru sana.
Ni wakati gani hasa ambao mtoto huwa anakuumiza zaidi? Yaani wakati upi ambao anapitia maumivu mpaka kama baba inakuumiza?
Mtoto yani ile tu kwamba unaweza ukatoka dakika mbili umemwacha, unamkuta katika hali ambayo sio, amejiumiza au ameingia kwenye uvungu sehemu ambayo sio. Hilo nao ilikuwa inanigusa. Kuna siku tu mama alipata msiba, alienda, mimi niko naye, nikasema ngoja nikachukue unga nipike. Nilikuwa nimemweka kwenye neti, namkuta amening'iniza kichwa kiko chini. Nikasema Mungu wangu, kwa nini imekuwa hivi jamani? Hilo liliniumiza, nikakuta kichwa kiko chini, ana hema, nikasema Mungu wangu ndio amekufa, lakini bahati nzuri nikamkuta yuko mzima mpaka sasa hivi nipo naye. Asante sana.
Unajuaje kama sasa hivi mtoto wangu anataka kula, labda amejisaidia, labda anataka kuoga, hivyo vyote unajuaje kama baba?
Kwa kweli sio jambo jepesi. Kumshukuru tu Mungu kwa sababu imekukuta. Kama imekukuta utaona hayo yote.
Kwamba ni namna gani anataka kula, ni namna gani anataka kwenda kusafishwa katika hali yake ya binadamu kama binadamu mwingine. Ukiwa umekutokea na yani utakijua. Mfano anaweza akakataa hata chakula, akafunga meno kabisa, unasema nifanyaje? Akafunga meno kabisa, ukamwacha kwanza ile chakula kwa hifadhi hivyo hivyo, ukaona tegea tegea muda, bahati nzuri unamkuta ukimshika hivi anaonyesha dalili ya kula, ndio unaanza kumpa. Ndio hivyo. Unaweza ukamkuta amejichafua, au naona katika hali mara pengine kama nipo karibu naye najua anataka kujisaidia, au nimetoka najua kwamba ameshajisaidia, ni kumsafisha tu, ni kumweka katika hali kama ya binadamu mwingine.
Kwa hivyo ni anatumia pampers au anatumia nini?
Mara chache sana, kwa sababu pampers ukimfunga kila wakati inamletea fungus. Kwa hiyo unaweza ukamvalisha pampers asubuhi, ikapita masaa mawili ukamvalisha nguo za kawaida, akikojoa unabadilisha. Usipokuwa umemwahi ile nguo ameshaikojolea na imeshaloa, unamkuta ile degedege imeanza kumtikisa, ile baridi imemwingia. Kwa hiyo natakiwa ubadilishe ile nguo faster, vyote vilivyoloa umvalishe nguo zingine. Au ukiona yuko katika hali nzuri ndio unamvalisha pambazi na kaptula, maisha inaendelea.
Amezaliwa katika hali hii ambayo tunamuona nayo sasa hivi, ama changamoto ilikuja baada ya kuzaliwa?
Alizaliwa hivyo hivyo, maana wataalamu walisema alipotolewa tu tumboni hakulia, na akawekewa oksijeni kwa muda wa mwezi mzima, na akapigwa na manjano siku ya tatu, siku ya nne akapigwa na degedege. Kwa hiyo mwezi mzima mama yuko huku, mtoto yuko huku. Kwa hiyo baadaye sasa maisha ile ikaenda ikaenda, mwezi wa pili akaanza kutumia dozi. Bahati nzuri tulikuwa tuna kipindi kile alipozaliwa tunapeleka CCBRT. CCBRT ilikuwa inatusaidia sana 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 sana. Inatupa dawa, alikuwa dawa kipindi kile kuingia pharmacy ni 30,000. Lakini ukienda Rabini nani CCBRT tulikuwa tunatupa ile dawa, alafu inatupa na nauli ya kurudi nyumbani, alafu inatupa mazoezi, wataalamu wanafanyia watoto mazoezi, hivyo hivyo ikaenda. Baadaye mwisho wa siku uongozi ulivyobadilika, wale wazungu wakawa hawatembelei watoto, ikawa tukaanza kujihudumia kama bima. Sasa shida ikaanza kwenye bima 50,400. Ndio nikaanza kuuza, nilikuwa na matofali 2,100, kwamba mwisho wa siku nikajenge hata kibanda cha milango minne au mitano niweze kuokoteza hela sabuni mtoto aende shule. Lakini tangia ile CCBRT kushindwa kutekeleza ile issue, nikaanza kuuza matofali mwaka wa kwanza, matofali nipate 54,000, mwaka wa pili mpaka miaka 7. Juzi mwaka huu ndio nimaliza tofali zote zilizobaki kukata ile bima ya 360,000. Kwa hiyo ni changamoto, sio jambo jepesi. Na yani nashindwa kuhadisia sometime, nikiongea nikinigusa, yani nashindwa hata kuongea yani. Hivyo mimi naombeni msaada, mnisaidie mtoto wangu, pamoja na kwamba sijui, lakini mpaka sasa bado nasema Mungu, nilikuwa naomba Mungu aweze kunyanyuka, aweze kwenda hata chooni mwenyewe. Kila siku naomba hivyo asimame aende chooni mwenyewe, lakini nashindikana. Nikasema wacha tu nimwachie Mungu alivyokuwa ameamua yeye, acha tuishi naye hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu, tunaishi naye kwa upendo. Mdogo wake akija anasema baba, mtoto kakangu atatembea lini? Nashindwa kujieleza. Baba, nyinyi kama ampo kama wazazi, huyu mtoto wangu kakangu nani atamlisha? Hivyo. Kwa hiyo ni changamoto.
Huyo mtoto anayeuliza hivyo ana umri gani?
Ana miaka 7, yuko darasa la 5.
Anauliza kama nyinyi hampo nani atamlisha?
Anasema huyu kaka, mimi nyinyi hampo, nani atamlisha, nani atambadilisha nguo? Unashindwa kumweleza mtoto wangu. Naambia utaweza tu mwanangu, utaweza, usijali, uwe na moyo. Kwa hiyo akiona yeye jinsi kaka alivyo, anasikitika, anasema baba, kaka atasimama lini?
Pole sana.
Naomba Watanzania wenye moyo, najua kuna Watanzania wengine ambao wanajua kuna sadaka yao, wajue sehemu ya kupeleka ni wapi. Naombeni muone jamani, mtoto wangu mnisaidie nitoke hapa nilipo, niweze kuwezeka kibanda changu, niweze kupata bajaji. Ninapata shida, natembea naye siku ingine mpaka Nyuki ndio nipande gari ya abiria, ni shida. Siku ya pili siwezi kuamka, malaria, viungo vyote vinauma. Unaweza ukasimama naye kwenye gari hata mtu asikupishe. Nilishajaribu siku moja, alikuwa na umri wa miaka 8, nilipanda na manga kwenda Muhimbili, nilisimama na mtoto mpaka stendi ya Muhimbili. Niliporudi nyumbani mwezi mzima malaria, nikasema Mungu asante. Hayo yote mimi nimeyakubali, lakini pamoja nimekubali, hapa nilipofikia nashindwa kuendeleza mambo mengine. Mnisaidie jamani, mnisaidie, kwa sababu sijapenda mimi mtoto azaliwe namna hiyo, lakini namshukuru Mungu, anajua yeye Mungu ni kwa nini amenipa huyu mtoto. Ninashukuru Mungu kuja wenu kwamba labda huyu baba amekaa na huyu mtoto, labda nyie mnaweza mkawa msaada wangu. Naomba mkanisaidie, mnitangazie, nyinyi ni waandishi wa habari, Mungu atawalipa, sina mimi cha kulipa jamani. Naomba mnisaidie kuwapa marafiki zenu, ndugu zenu, Mimi niweze mwisho wa siku mtoto wangu mdogo anasema, baba, nyumba tutajenga lini? Tutajenga lini? Tunanyeshewa na mvua kila mwaka baba. Nikisikia hivyo nasema Mungu wangu, kwa nini imekuwa hivi?
Pole sana. Kwa hivyo kwa sasa hivi mtoto ana umri gani?
Emmanuel kwa sasa hivi ana miaka 15, alizaliwa 2010 mwezi wa 12.
Na mamake yuko wapi? Maana tumekukuta tu wewe.
Mama ametoka anazunguka na mboga mtaani, anauza mboga, anaweza karudi na kifurushi yote ya beseni, ameuza au hajauza, amepata 2000, mboga yote ya shilingi 7,000 anarudi nayo nyumbani sometime hivyo. Kwa hiyo hajarudi, nipo naye, sio kwamba amenikimbia, nipo naye, ameingia tu kupeleka mboga kwa wateja.
Mtu akiwa ameguswa na haya ambayo unayapitia anatumia namba gani ya simu na linatokea jina gani?
Mimi kwa jina nani, kwa namba natumia Airtel 0789668182, inakuja jina Charles Bayo. Ndugu zangu, 0789668182. Naomba Mungu awabariki, kwa sababu bila nyinyi siwezi kuvuka hapa nilipo. Naomba mnisaidie Mama Samia, Mama Samia, naomba. Najua una mambo mengi, huwezi kufika mahali hapa. Naomba wewe, huyu ni mjukuu wako mama, naomba unitembelee, naomba unitembelee niweze kuvuka mahali pengine. Kuna watoto wananitegemea, nimeshindwa kuwatimizia wajibu wao kwa sababu ya changamoto nilionayo. Mtoto anatakiwa hata madaftari sometime nashindwa. Sina ninachokiuza sasa hivi, nimebakia tu na hiki kibanda. Matofali zote nimemaliza. Na hata nikipata nondo, sina chakula nondo nauza hivyo. Naomba Mama Samia nisaidie. Ikipendeza Daud Mo Dewji, ninaomba nisaidie ndugu yangu. Najua unasema labda jambo hili ni ya usanii, ni mtoto wangu, nipo naye nyumbani mwaka 15. Ninaomba nyinyi kwa sababu nimeshindwa hapa nilipofikia. Sasa hivi na miaka 55. Nikiangalia kule ni mbali, huku ni mbali, nimebaki tu katikati kama nimedumbukia kwenye bahari. Lakini hayo yote namshukuru Mungu kwa sababu nipo na mwanangu. Mungu anatujalia chochote tunachopata tunakula, tumelala, tumeamka, tunashukuru Mungu. Naomba mnisaidie.
Jamani, mnisaidie, awe msanii yeyote atakayenisikia, atakayeniona mimi, huyu ni mtoto wangu. Sio kana kwamba mimi na mazambi, sina zambi. Sio mke wangu ana zambi, hana zambi. Mungu ametupa mtoto, tumempokea. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie. Mimi jamani, sina lingine la kuongea, maana nikiendelea kuongea natamani yani.
Pole sana. Mtazamaji, kuna wakati mwingine kuna familia unakutana nazo mpaka yani unatamani uendelee kumshukuru Mungu kila siku kwa kile tu ambacho umejaliwa nacho. Hii ni Global Jamii na leo tulipata nafasi ya kuitembelea familia ya Mzee Bayo kama ambavyo umeweza kumsikia. Unaweza kumchangia chochote kile ambacho umejaliwa kupitia namba yake ya simu ya moja kwa moja ambayo inapita hapo chini. Ni kushukuru sana sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, kwa kuendelea kufuatilia kila kipindi ambacho kinatoka. Kikubwa ni kuendelea kuchangia, kwa sababu wanasema kutoa ni moyo na si utajiri. Jina langu ni Anna Mbawala, nyuma ya kamera nilikuwa na Bizo. Nikushukuru sana, tukutane wakati mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.